Alifail kubless the room.
Yeah, siku bless the room.
Ah, unajua vile aliona vitu zimechange change change, nilikuwa na expect a panic pia amegongewa mayai.
I'll be Zi, ungenipata hapo ungejua ni mimi.
Nka kitenge.
Brother, kama ulipiga kitenge jo, ai, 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 ai.
Kakitenge fulani. You guy, nilikuwa hapo jo.
Hiyo lazima iekwe.
Yeah. So jo, ulichekia na kampeni
Ilikuwa
Yeah.
ya nani saizi jo? Museveni.
Yeah, na kampeni ya Museveni.
Good for him, lakini wacha move huko.
Ila jo ina kampeni ya mpaka Museveni jo. So ina kampeni ya dictators. So 1 minute.
Yuko na mwafa the next week.
Yeah, 1 minute zijo. Iko Nini.
Iko Nene.
Iko Nene.
Episode 540, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yep.
Yeah.
Yeah, na jo, you guy, while I was away jo, nimecheki vitu mingi zimehappen in Nairobi, yeah?
We kwanza hata mtu wangu unafutusalimie na kiivo. Hola mfwetu.
Yeah. Yeah.
Alafu hola mfwetu anafaa jibu aje?
Yeah. Yes.
Yeah.
Sharp sharp.
Sharp sharp, sharp sharp.
Sharp sharp. Mtu wangu unajua South Africa.
Nilimwandikia hivyo lakini hakuelewa nikimfwetu.
Lakini unajua SA weed ni legal.
Haku. Oh.
So jamaa vile alikam, uliona kuna vile
Usikii, hiyo ni kitu mi sikuwa najua jo. Weed ni legal SA jo.
yeah.
So najipata niko, I think tulienda place fulani inaitwa Moyo.
Kuskank.
Unajua Moyo ni Mojo, but it's pronounced Moyo.
Okay.
So tumeenda hapo, the first place unaingia ni flavor za cannabis. So nashindwa jo, what's happening here? Unajua? So hiyo time bado ija. Then sa ile time umeanza kusettle ndio unaanza ukitembea kwa streets unacheki tu raya zina smoke, unasikia hiyo smell pia. So ile pungent smell of weed. Mpaka kuna hata store fulani nilipitia, I think inaitwa Canibo whatever something, mpaka nilirecord jo.
Okay.
Cause hapa Kenya like for a very long time so mnavuta bangi, mnavuta bangi. Kumbe watu wanaweza vuta bangi na kuwe na maendeleo jo.
So ni flavor gani ilikubamba?
Unajua situmiagi drugs, you guy. So now that's the only yes.
Yeah, that's what they say.
That's what they say, eh? And we all know, eh?
See, I'm known, you guy. Me, I don't indulge.
Najua alienda na
Yeah.
alienda nile rule at whatever happens in
Yes.
In Cape.
stays in, but mtu wangu tuko hapa kuzimulika.
In Cape. Yeah.
Yeah.
We know and we've seen and we have evidence. Eh?
You're
Yeah.
Evidence iko kwa karatasi.
incapable. He's incapable
Yeah.
of keeping such things to himself.
Hizo lazima tuongelee, eh? Hmm?
Kitu funny ni kwa waswajui, of course nilikuwa nimeenda wedding.
Yes.
So ilikuwa ni wedding ya like colleague wa wife. So the wedding was a 2-day event jo, because walikuwa na go through all the customs, so walikuwa na go through the, because ni mademo dem ni Muhindi but wa Kenyan, a Kenyan Indian.
Okay. Yes.
The guy is Ugandan Indian. The girl is Hindu if I'm not wrong. The man yuko Muslim.
Sharp, sharp.
Okay.
Yeah.
Yes. So since yuko Muslim, so they had to do the Hindu customs za marriage, go through the whole nini, na pia do zile za Kiislamu. Alafu the funny thing, when you have money jo, do you know who presided over the whole wedding?
Yeah.
A Christian nini pastor. Like when you have money, that's when you realize that hizi vitu zile, una understand?
Money hainaga nini culture,
Yeah.
Hainaga hizi, yeah.
haina culture, haina religion.
Ama there's a money culture where everything else is
Ama yes.
Yes.
thrown under the carpet. Eh?
Yes, can we have you? Yes. Can we? Kuna kitu Robert when we were prepping for the show alisema ilikuwa destination wedding.
Yes.
Kumbe zingine tunaendanga tu ni you're cordially invited.
Yeah.
Bro, nakwambia hii zingine wanatumiwaga card, eh?
Yeah.
Ingine mwafa na map, eh?
Na map. Unajua kadi alafu na map roundabout.
Tutachora barabara. Unajua vile uchora barabara, tutachora barabara.
Barabara.
Ya mwafu ilikuwa ni JKIA, taking a flight, eh?
Yes.
So namwambia mwafu kwa wapi? Unajua kuna nimepatana na watu wanalia baba, so ndena nicheki baba nikiingia kwa ndege yangu kidogo ya mwafu, atu wameingia kwa ndege yetu jo, inabidi washukishwe ndo tuingie. Eh?
'Cause funny, yes, vile umebonga.
Sikia vile raia.
Yeah.
Because ilikuwa hiyo Thursday jo.
Yeah, ilikuwa
It was that same day.
It was that
Thursday, si ndio?
Because
Eh.
Thursday, man.
nilimpigia niko like, nimesikia nini ziko paralyzed, Systems, Ndege yako imevamiwa jo.
Airport kamenuka. Alafu ilikuwa Kenya Airways jo.
Yeah.
Si at least atumia South African, naweza
Ilikuwa Kenya Airways.
Yeah. Ulienda na KQ.
jitetea ni South African. Nilienda na KQ and
Yes.
Yes.
so ilikuwa interesting because the first thing ile ina happen, nilikuwa nimedo like on Wednesday night nilido video, and on the video nikapredict, nikaambia wase kama you have any business that you're doing on Mombasa Road on Thursday, around 8:30, 'cause hiyo walikuwa wamesema original, walikuwa wamesema ndege inafika 8:30. Nikaambia either postpone ama enda mapema, 'cause whatever you've been hearing about this dude, sijui ame lose popularity, ati sijui nini, hiyo ni yako na nyanyako. This guy is going to bring Mombasa Road to a standstill. So mi nilikuwa nasema Mombasa Road ita bring you to a standstill, kumbe ni airport jo.
Bro, I think hata uli make mistake, eh?
Like
Baba kikam si air, ilikuwa the entire county Nairobi ilikuwa na come to a standstill.
Yes.
Unajua watu wali I don't, kuna hesabu, some poor calculations watu walifanya. They forgot who really Baba is, eh? Ama who Baba really is, eh? 'Cause nishaisemaga hapa before, Baba was not a political leader. He was a spiritual leader. Na ukiangalia around the world, watu wale funeral zao zishakuwa na hiyo that sort of
Your oomph.
hiyo oomph ilikuwa, utaona ni kama ule former Iranian leader, Ayatollah Khamenei, na he was a spiritual leader, unaona.
Yeah.
Na Yasser Arafat pia ile time alidedi
Palestine.
Yeah.
Palestine, unaona vile ilikuwa, and then Baba. So hiyo yake ilikuwa ni kupanga, watu walikuwa wameassume kitu wangefaa wangekuwa wamekamwa ni consult. Ningewambia guys, prepare and prepare well, because huyu buda akiletwa ni mambo ingine.
Because wangekuwa na a lot of nini, roadblocks, eh?
Yeah.
Yeah.
Leading to the airport. Kwa sasa vile tu kalinuka hapo, if kama watu wanaweza ingia airport, sasa kwa streets ni nini? Unajua nilicheki nduthi jo kwa runway.
Very true.
Nikashindwa hapa kamenuka.
Eh, nduthi iliingia kwa runway jo, mpaka
Nilicheki nduthi kwa runway jo.
Unaja mkita hivi.
raya ziliingia kwa ndege. Ulicheki raya ziliingia kwa ndege na chiki raya imeandika zile za "Baba, asante kwa kufanya niingie ndani ya ndege." Unajua hizo vitu zile unachukua ni mchezo.
Exactly.
Ati jamaa nduthi alikuwa hapo, rrr, wacha nisikie vile ndege inasikiaga, rrr, ameenda hivi akirudi.
Yeah. You know hiyo ni area yenye hata huwezi kuwa hapo if you're not a ticket holder.
True.
There are some places hata huwezi vuka. Unacheki hata kuingia huko ndani, past mkishaingia area fulani lazima mkue nyinyi mko na ticket ama you're going somewhere.
True.
But these are guys that were just coming, eh?
Yeah.
Wanatupia tu unorthodox routes. Nicheke kwanza mali nilicheka ni unacheki mwili kitolewa kwa the cargo, hiyo
Rrr, wacha nisikie kama ndege.
Yeah.
place ya cargo kwa ndege.
Yeah.
Kuna raia ilikuwa ina insist jo. Kulikuwa na raia ya jeshi, alafu raia ya nduthi connect imeshika kofi.
Yeah, nilicheki yani pia mimi.
Alikuwa ameng'ang'ana, alikuwa
Amelock.
Eh.
Bro, mina sikudanganyi mwafu kama kidogo tu.
amelock.
I think pia kuna vile masoja, ni vile hii kitu pia ilikuwa nda masoja.
Yeah.
Ingekuwa si masoja wako pale, ingekuwa kama ya nani hiyo ya Iran. Unajua Iran kuna time mpaka bodi ilipotea.
Yeah. Oh, kuzosoli.
Waseni wengi mebebwa kidogo iko huko, kidogo ionekani. Kidogo imedunda. Unajua sasa ile iko mbebwa kwa sanda, kidogo imeanguka.
Yes, exactly.
Hey, kidogo imerudishwa, kidogo authorities wanaenda kuitafuta huku, kumbe iko huku.
Yes.
Kama si masoja kuenda na vile nani Ruto pia alifanya poa akaipanga ikakuwa ni state funeral. Sikudanganyi, kidogo ungeona coffin iko nini, iko Kariobangi South, kidogo coffin imefika Baba Dogo.
Ingeenda missing. Baba. Baba dog.
Makarao akirashuko ukiangalisha fika watu wanafanya organizing yao Kibera, ukizubaa lai ashachukua ameipeleka kile, wale mabeshi zake wa Nigeria waione.
Yes.
Kidogo mkizubaa ishaenda Kasarani. Ingekuwa ni ya cat and mouse game. Watu wa nduthi pia ndo wako ready kubeba coffin, unaona.
Yeah. Mind you, that was
Kama si masoja ingekuwa blunder bigi.
a state function from the airport, but there's nothing that they could have done because they couldn't have dispersed people hapo.
Yeah.
Wangetumia tear gas nini JKIA.
Yes.
So hapo ilikuwa by the way they tried to control the crowd. Waliona tu yenyewe hapa tukileta issue tunaweza kuwa na a lot of casualties.
Yeah. Inaitwa military intelligence. Waliona hii bala kuescalate mambo pia tuweke kifua, wacha tu de-escalate kidogo jamani, aje baba ndo huyu, atuendanisheni pamoja. Unasikia kuna distance ingine ya kucover na 3 minutes, watu walikava na 3 hours.
Chukua hours. Yes. Yeah.
But kama si military intel hiyo, kuambia tu jamaa tuko pamoja, tusongeni, let's move together. Unajua tusongeni, twendeni tu polepole, ndo wangejaribu anything else.
Wali slow march.
Ay, ay, ay.
Yeah.
Kwa disaster.
So hiyo siku sasa nakwambia jo, mi saa niko sinafaa kufika, niko nimejiambia nafika airport 3, 'cause unajuaga mi nikitravel mu make sure nimeenda mapema.
Mm.
Sitakagi, mi sikuagi mtu wa kuhata flight. Unajua hizo like ati, "Oh, you need to pay extra money." Z mi naamuaga siku ya kutravel, siku ya kutravel. So jua sikuwa najua Raila atadedi, so mi nimeseti hii ni trip niliplan like months ahead, sindio? Hakuna Wednesday Raila amededi. Alafu I think tulibonga nawe nikakwambia like, ah, mimi nataka hata wakileta body nataka wailete usiku nini, 'cause pia mi najua nitakuwa nishatoka, 'cause hakuna vile ingenimekia sense ati Raila na dedi leo, kesho body iko Kenya.
Yeah.
Unaunderstand? Juu ni India.
Ah, anazikwa in 3 days.
Yes, anazikwa in 3 days.
Yes.
So mi najua, ah, hii kitu itachukua even a week and what and what.
Ile time, yeah.
Mm.
So hiyo siku jo isha nini, first of all flight ikakuwa delayed jo. So flight ilikuwa inafaa kufika 8:30, ilikuwa inafika 9:30. Nakumbuka kulikuwa na that one hour nini.
Mm.
So this is now closer to ile time inafaa kuwa natoka.
Disruption, eh. Yeah.
But sasa ukitaka kujua vile ilikuwa interesting, sasa sima around saa 8 tukamwacha tutoke mapema 'cause we didn't know what to expect. Gejo tulipata nini zote zinaitwa tulitumia expressway. Tulifika pale place ya kulipa tukaambiwa, "Ah, ni bure, salute to baba." Tukapita.
Ah. Okay.
Expressway, si tulitumiaga expressway for free hiyo time.
Mm.
Tulikuwa hivyo, alafu sasa ndio nafika kwa airport, alafu sasa
Things travelers hujua.
sikia raya.
Travel, watu wa frequent travelers, eh? Mwafu ni mtu ameclock flying miles, unajua?
Hakuna jo.
Express hours.
Frequent express hours, frequent flyer. Huyu jamaa going to South Africa is nothing. Hiyo ni kabla watu walikuwa wanaenda Kisumu hiyo burial, eh?
Sikia raya jo.
So mwafu akaenda, hata sasa ni lugha kwa na mwafu ni aje, sharp sharp. Unajua vile hiyo I say.
Mm.
Sikia jo. Sharp sharp.
Unapo sharp sharp alikuwa na anakuwa ulikuwa unakula tu pap, braai and buy, buy
I'm not ready.
You guys can try pap pap zi jo.
and braai.
Pap ina belong pap.
Pap ni udu.
Iko kwa pap jo.
But ukweli mwafe, chakula ya ese ni ya udu. Mi nikuile time nilikuwa huko, chakula inatoshana hivi, supu hivi, alafu mafuta hivi.
Mm.
Tu wapika na mafuta mingi kwa skuli.
Hiyo ni kitu nimerealize jo.
Mm.
Si sisi peke yetu jo. Si yani si Nigerians peke yake.
Mm.
Africans wanapenda nini jo? Like nilitry kukula mayai huko.
Mafuta.
Unajua ile kujidanganya ati vile niko Kenya mu kula mayai na make sure na get protein nini. Hakuna jo. Unakula mayai hivi, unaibite hivi ni mafuta tupu jo.
Mafuta chakula.
Damn. Iko my deep fried.
Mafuta like too much. Hata kama ni deep frying, wanaido the wrong way.
Nyo nasema that can only be my imekuwa.
Wanaido the wrong way.
Mi
Yeah.
I do in the right.
nakwambia hiyo time niko huko nilikuwa tu na buy and braai.
Too much.
Unajua buy and braai ni kila butcher, alafu kubraai ni kuchoma. So mko tu na buy nyama na choma. At least hiyo nanipige niyo pap, ugali, alafu na chakalaka.
Mm. Mm.
Kachakalaka.
Chakalaka ni gani tena? 'Cause I think
Unajua
Si ile
niliona
sasa unajua
kachumbari
pahali.
tume move
yao.
I think niliona pahali ni?
from eh.
Sio ile kachumbari yao.
Oh, 'cause I
Mm.
Unajua shida ya mwafu ni mimi sikuenda destination wedding.
think niliona hiyo chakalaka.
Mm.
Mi nilienda wedding kwa mtaa huko Joburg.
Mm.
Nilikuwa Jozi. Nilikuwa Soweto.
Yeah, so ina make sense.
Eh.
Mwafa alienda the white side of SA, Cape Town.
Eh.
Hey, guy jo.
Boom shakalaka.
Sikia hata jina boom shakalaka huko. Huko mwafu unasikia hata hebu tuambie ulikuwa na hang out. Tell us about the wedding.
You sikudanganyi like oh, okay.
So you get to the airport. You're given a free pass at the express.
So yeah, expressway, tukafika kwa airport. Alafu of course ile time nikingoja, kuna hata video fulani ilienda ikipostiwa baadaye, but nikiwa hapo ndio nikareact to ile story ya wase kushutiwa at Kasarani. Like kuna vitu zingine zile uhappenigi nchi jo.
Yeah, ilikuwa upumbavu.
Ulicheki like ule fala na shoot kwa crowd jo.
Mm.
Alafu unajua hizi vitu zote mutumiaga kukumbusha wase lessons jo. Like every time nikibonga juu ya police murdering people, you have to understand this has always happened and they've always been above the law. Hii story ya tulikam kujidanganya this started happening in 2024 is very wrong. Hawezi sema ni Ruto alifanya wase wakashoot wase. Unachiki hiyo kitu walidu hiyo kushoot kwa crowd, that was not Ruto.
Mm. Yeah.
You
Yeah.
Like, yeah, no, they were aiming.
understand? It's just, yeah, that's just a systemic thing and we need to solve that.
That's aiming at people. That's
So alafu ile mso load phone, mi one of the things nitakuwa honest na wase kabisa, sikuwa nafikiri kifo ya Raila inaweza ni affect in any way. Does that make sense? Una understand?
mm-hmm.
Like ni Raila is 80 years old and he's whatever whatever. So you could feel this amount of ni ni msewa jozi majonzi.
Yeah, Jones, yeah.
Like there was just that key cloud.
Shoma Jones.
So I think nikiwa kwa airport nimeload, nimeenda kwa Twitter, Alafu unajua ile unachekige Twitter alafu ukastop, ukistop inaendelea kuload kwa background, alafu you continue with your shit. Baadaye jo na go through ma dedications ubuda alikuwa amefanyiwa jo, and it was depressing kuona hizo ma dedications, unajua. Alafu sasa mavideo sasa alikuwa amepost mavideo za wase wakiwa Kibich wakilia. Kuna dem fulani nakumbuka alishutiwa akiwa kwa streets, yani the video itself, eh? Alafu iko pale, sijui tuambie, sijui nini imehappen ya huu, ilikuwa some sad shit. Like sijai feel hiyo design mpaka like this is someone that I never knew on a personal level, understand? Like everyone that I can say that everyone that I've mourned has been someone that I knew to a certain level. It's never been from that far.
Yeah.
So nakumbuka hiyo nini yote ikihappen. So nikuko juu na go through hizo mapost, so mapost ilikuwa depressing jo. Alafu sasa tukaland jo. So tukiland, the first thing, oh, tukiwa huko juu, one thing happens jo, mother fulani akakuwa msick jo. So imebaki 1.5 hours imebaki tufike Cape Town.
Like how many hours in the flight?
Mother ni msick. So like I think alikuwa msick maybe like tukiwa 3 hours away from Cape Town. But now she got even more sick. So tuko 1.5 hours from Cape Town. Tunaiona pale jo. Unajua tunaambiwa nini? Because Johannesburg iko 45 minutes away. Tukaambiwa jo lazima turudi 45, turudi nyuma. Because cheki ni from Johannesburg to Cape Town ni kaa 2 hours 15 minutes, si ndio?
Juzi.
So simshapita 45 minutes away from Johannesburg, inabidi sasa mrudi because it's shorter kuenda hivi than kuendelea na journey yenyu. So tushafika huko chini. So tumefika, huu mother first of all, sa ndio wife alikuwa ananiambia that she is diabetic, alafu akuwa amebeba insulin. But sasa kitu ile nikatia ni tukiwa kule juu vile wasopatiwagwa meal jo, si tulipatiwa kale ka meal ka chicken kidogo, alafu I think ilikuwa na rice kidogo, alafu kulikuwa na keki, sindio, na kuna bredi like kako ka si zitaga scones, eh?
Ka snack hivi, snackish.
Yeah. Sconch.
Yeah, hizo.
Yeah.
Mama alikuwa nazibomoa jo, na iko na diabetes.
Kanenge Wangori, brother.
Ni nini?
Uko na diabetes jo.
Cake Addict Anonymous.
Yeah.
Kumbe alianza alicheki tu akaona, let me attack this.
Waliosema whatever you do, eat fast. Yeah.
Yeah.
So sasa sinabidi turudi jo. Sa tuende, alafu tukaambiwa tunaenda Cape Town, tunaenda Johannesburg, tutakuwa down for like 30 minutes, alafu turudi back kwa hewa. Of course kisikia 30 minutes nakumbuka nikiambia wife ni ujinga, haiwezi happen 30 minutes. Okay, so tukaland. After to land ikakuwa wakanyamaza for like 1 hour, haongei. Then eventually 1 hour tunasikia pilot yuko like, "We have some good news and some bad news." Ko like, shit.
So mko ndani ya plane ama?
Sa tulikaa ndani ya plane for 1 hour, hawezi shuka.
Yeah, hawezi shuka. Hawezi shuka.
See, I have good news and bad news. The good news is she survived and she's stable. She's been taken to the hospital. The bad news is the airport in Cape Town closes at 1 p.m. 1 a.m. Umesikia hivyo? And it closes at 1 a.m.
Shuts.
Yes. It closes at 1 a.m. Wanna do all the repairs and everything that they need to do till 5 a.m. And then it open at 5 a.m. So the earliest mnaweza land huko ni 5 a.m. So that means that sasa tutatoka hapa 3.
Okay.
Tutatoka hapa 3. So since tutatoka hapa 3 ndio tuweze kufika huko, 'cause a 2 hour flight.
It's a 2-hour flight, yes. Yes.
Ndio tuweze, yani tutatoka hapa 2:30 ndio muweze kufika kule. So sawa, sahii ile time tunacheki hapa itabidi sasa mpige raundi tu hapa kwa airport
Oh, airport.
Mstretch, mstretch, stretch kidogo.
for 1 hour 45 minutes.
Yeah.
Stretch, stretch. We will give you a snack. You guys ni vegetarian snack. Who the fuck needs a vegetarian snack? So tushatoka hapo nikaangalia hiyo airport ya Jozi. So hata nilikuwa naambia wasee vile niliangalia nilikuwa na feel kama iko dirty, but wife alikuwa ananiambia ni
OR Tambo. Yeah.
wife alikuwa ananiambia ni nini hiyo floor design wametumia kwa hizo tiles inakaa like a little bit funny.
Oh, the nini, yeah?
So tukakaa hapo for hiyo 1 hour 45 minutes, alafu tukarudi back to ndege, alafu vuv kuland kule tukaland around 5:10. So kuland 5:10 si ni international airport, Cape Town International Airport. So una expect nini? Ile kitu happen Kenya ni clearing and forwarding, ingieni ingieni.
Clearing and for
Tunaingia ile place ya nini, passport control, imezimwa lights jo,
Oi.
watu wako home. Sa inabidi tuanze kungoja jo, si nikwambia jo.
Watu warauke job.
Alafu hii ni 5, around 5 maybe 15 hivi. The first person alifika ni 6 jo.
Na alifika akiwa peke yake.
Ana South Africa.
Akiwa peke yake akatuserve for 30 minutes akiwa solo.
We got independence.
Na tuko wengi. Wewe unajua ndege huwa imebeba watu wangapi jo?
Mm.
Akatuserve tukiwa yeye. Ndio at around 6:30 wengine wanne wakatokea and they are fast. Ani walitokea time nimefurahi niko iko nene afadhali Kenya.
Mm.
Unajua vile mtu waga amejam cause umechoka, hii flight kwa inafaa kufika jana,
Yeah.
Jana, yeah.
Mm.
hujalala, uko grumpy, uko nini. Wakatushughulikia haraka haraka sana jo. Tukatoka tukaingia. So tukiingia, the first thing iliona notice ukitoka kwa hiyo airport ni uko in a first world country. You understand? Like it's very first worldish. Nilikuwa nasema that hiyo airport ilini remind of DFW, hiyo sijui Fort Worth whatever ya Dallas.
Yeah, Dallas. Yeah.
Ilini remind hivyo. But sasa ukianza kuingia ndani sasa ndio unaanza kuona mageto. So ghetto ni keja za mawe, alafu zio zote ziko na DSTV.
Mm.
Jo, hataki kujua jo.
Mm.
Ziko na madish kibao.
Mm.
So hiyo time ndio unaanza kunotice now the level of kuna poverty pia hii area, kuna nini.
Mm.
Alafu sasa ndio uingia kwa ile neighborhood nilienda jo. Hiyo neighborhood jo inaitwa Sea Point jo.
Inaitwa?
Hey, Sea Point.
Ati seaport.
Sea Point.
Sea point.
Kule ni kwenye pesa you guys.
Yes.
Ulijionea. See the points, eh?
Hey, first of all niko nyuma ya Cayenne.
Ndio amerudi na mabonga points, eh?
You guys nashindwa Cayenne.
Yes.
Hii Cayenne nishaona kama is it?
Is it?
Yeah.
Nashindwa hii ni Cayenne kweli kwa nimezoea hizi za Kenya. Kumbe huku mbele it shape ina change kidogo, eh?
Mm. Mm.
It looks different. So before uone imeandikwa Cayenne ndio notice it's the same one you see.
Kachura chura.
'Cause Kenya ni kama tuna living in the past. 'Cause gari zetu ziko 8 years old.
Mm.
So mwafu ulienda in the future.
Acheki. Yeah, so nilikuwa naona the future jo.
Yeah.
I was seeing the future you guy.
Back from the future.
Yes.
Unajua kuna hiyo movie.
Yeah, alafu sasa ndio tukafika kwa room. I think tulienda breakfast, I think. Tukakaa kidogo tukaishia breakfast. The breakfast vile tu umesema, hiyo time ndo nilikula hiyo mayai.
Mm.
Yeah.
Nilitry kuidishi nikashindwa juu ilikuwa na mafuta
Mafuta.
Mm. So now hii time naingia kwa hoteli ni what time?
mob. This around my 9 huko jo. So ni
Mm.
So one night yako kwanza imeenda hivyo.
around 9. Imeenda hivyo jo.
Na
So sijalala.
Vitu zote ulikuwa umepanga kufanya,
wedding ni ya what time?
11 tunafaa kwenda part 1 ya the wedding.
vitu zote ulikuwa umepanga kufanyia hiyo night ukiingia hujafanya hata moja.
Haja bless the country.
Aja blessed. When I get in, Mandela must know freedom.
Cheki. I can see. Sikia.
Yeah.
I can see he's talking like a prale fool.
Freedom is coming.
So, yeah, wedding ni 11, jo.
The Josephiles, eh? Mm.
So what do we do? Have breakfast, go back, shower, and go for the first part of the wedding. So ilikuwa like some level of huo dem na like the bride and the groom lazima wapakwe some nini spices.
Pretty.
So hizo spices waga ni kama kuoffer blessings.
Eh.
Alafu wakishamalizana na wote wawili, chali sasa anachapwa na mayai, like anagongewa mayai, zinapasuliwa kwa nini. It's all some Indian customs. So that happens, eh?
No, anapasuliwa mayai kwa kichwa.
Yeah. Wanakama na kugonga na mayai, just those customs. Alafu but every time wanakugonga, they wish you a happy marriage, they wish you wealth, they wish you, you know all those things, eh?
Kwa hivyo mlikuwa mna waste chakula.
So yeah, tuko na waste chakula hapa jo.
You become a yoke of something.
Yeah.
Mwafa alikuwa tu hapo yuko anacheki the egg whites, eh?
So yeah. So tukiwa hapo, nakumbuka ile tu time dem alimaliziwa, nikaambia wife jo, mimi naenda kulala jo.
Yeah.
Nikachukua keycard, ye nikamwacha cause wife najua at least yeah, madem I don't know, wanakuwaga tu na zao za ovyo. Mi nilienda kulala hivi. Unajua niliingia kwa bed, nilikuwa knocked out design. By the time niliamka nilala for 5 hours. I think ilikuwa from like 12:30 to 5:30.
Eh. Mm-mm. Mm.
So I wake up, alafu na cheki kuna nguo zimewekelewa juu ya nguo zangu. So niko zile za wife alikuwa hapa mazi. Alafu so kitu nilinotice ni dress alikuwa amevaa ni ya yellow. So nika notice dress ya yellow, nikajua huyu dem aliingia kaa nimelala, sikumsikia.
Mm. Mm. Unajua, eh.
Akachukua kila, that's how nilikuwa nimechoka. 'Cause mi sasa nikienda kwa hiyo flight sikulala hata 1 minute. Unajua ile hata kulala like kushika nini, sikulala. Alafu pia nikaenda nikakaa kwa bench, nilikuwa nimechoka jo.
Mm.
Kwa hivyo Mwafa anajaribu, anatuambia in other words, alifail ku bless the room.
Unajua mimi
Yeah, siku bless the room.
unajua vile aliona vitu zimechange change change, nilikuwa na expect a panic pia amegongewa mayai.
I'll be zi.
Alafu cheki mi cheki vile nyi mnacheka hapo, naweza kuambia for hiyo that first night, our wife ni kwa nickname ilikuwa Rosina jo.
Yes.
She was not getting any.
Oh, Rosie.
'Cause ilikuwa but nilikuwa nimeni, so ndio nikaamka huko maround manini. So time vile niliamka ndio nikafungua curtains za hoteli, nikaanza kuangalia chini sasa vizuri.
Mm. Yes. Mm.
Uta nika notice like I'm in a white country jo. Kupata msame black like around your area ilikuwa hard sana.
It was just you.
Like ilikuwa tu walami walami walami.
Yeah.
Kusi nilikuwa naangalia from like nikiwa kwa hotel room sasa naangalia chini.
Mm. Like the guys walking around you.
So hiyo time people walking around ilikuwa mostly walami walami walami. Alafu sasa now for the night, ujue nakwambia jo ni a four event wedding.
Mm-hmm.
So si daytime kulikuwa na hiyo blessing nini,
Yeah.
Mm-hmm.
alafu jioni there has to be another dance with the families and the what and the what that happens jioni. So sasa iko ina happen by the poolside. So hiyo pia ika happen. But hiyo time pia wife alijam na mimi 'cause nilikaa kidogo hivi nikasema like ai, hii kitu kulikuwa na njeve, nikatake advantage hiyo njeve, nikarudi kwa room nikarecord like two videos za kupush out there. Sasa ndio nikarudi back to the party. So that was the first day. So the first day happens like that. So now kuna the night, then the next day sasa kuna wedding. Wedding unajua kitu ina happen jo, hoteli jo, hiyo hoteli sasa watu walikuwa na get married walikuwa wanaishi kwa hoteli inaitwa Peninsula. So hii hoteli mkiona nini iko inatubeba inatupeleka to the place, the other venue sasa, because now the wedding itself ina happen kwa the Bay Hotel. So hapo the Bay Hotel, the Bay Hotel hapo ndo nilipiga nikiwa na suti, niko zile za iko nene.
The bay? The bay,
Ati Mofu
Yeah.
Mm. Ile ya black.
nasema ati ilikuwa inafanya nini?
So yes, kuna sasa kuna ndai inatubeba kutupeleka kwa the main wedding.
Inawabeba. You are a frequent traveler. You are chauffeured. Eh?
Yeah, oh. Yes, so tulikuwa chauffeured to the next, to the place sasa.
Unajua ile ile bay mi nimecome across nayo ni Homa Bay.
So the Bay Hotel, so tukaenda hapo the Bay Hotel, hapo the Bay Hotel you guy jo, I think tagruako, yes, tagruakwaga ni shida jo.
Okay. Yes. Hapo ni uli strike a pose. Eh. Eh.
'Cause first of all, tunaenda hivi naona place watu wanafaa kukaa chini, nacheki kumekwa nini jo, kumekwa every place where people are supposed to sit kumekwa popcorns, zile honey coated popcorns or some shit, I don't remember what they were.
Eh. Eh. Mhm. Mm.
Alafu sasa hii side ingine tukishafika like, "Sir, what will you have?" Unajua unaitwa sir kuzote, unajua umepigilia suti lazima upatiwe heshima jo. So unachiki mtu amepita hapo, nilikuwa nimechana nywele, mtu anapita hapo na ka pizza, kuna pita hizi mabitings, kulikuwa na ingine hapo sijui ilitwa sijui what chicken, you guy, nilikuwa naidevour jo, you guy.
Nimechana nywele. Yes. Eh. Mm.
Ungeniona hapo nilikuwa naidevour kama mtu atagro.
Chicken schnitzel.
Yeah, hata sikumbuki ilikuwa inaitwa nini.
Yeah.
Eh.
So hiyo ika happen. Alafu yeah, vile sasa around your time ndio wedding ika happen, ile kulikuwa na Christian priest. There was even kuna mtu alikama akado the rites za Islam, unacheki. Alafu ilikuwa so interesting, like when you sit around money alafu na notice hiyo design ya do ina behaving just in a certain way.
Mm.
Unajua vile si tunakuwaga sijui this has to happen this way, this has to happen this way.
Mm. Mm. Like this is an union between a Hindu and an Islam and a Muslim, presided over by a Christian.
Hii hakuna. Yes, Christian, and still a Muslim akakuja akado the Muslim rites.
Right.
Alafu pia kulikuwa sijui na what, kumbuka the previous day kulikuwa na the Hindu whatever.
Yeah.
Alafu sasa after hapo tumalize, si nimepigilia suti ya blue iko z. Sasa mnarudishwa hoteli tena, mchange nguo, mkuja sasa kwa the black tie event. So kwa hii black tie event ni ile video mlichekijo nikidance ni kama nimepota. Yeah. Hapo watu wanashindwa kwani niko na dance. You guy, the hotel has been paid for and food has been paid for, you guys get
Are you dancing?
You just have to dance.
Eh?
jo utakuwa zile za sasa
But hizo move za mwafu hizo ni gani jo?
Zile za nini za Los Angeles.
Ana dance hip hop to a bhangra beat, eh?
Aoni alikuwa nani udance hivi? Ni Butanga ama?
you get sijui you guy. All I know is I had to dance.
Kwa ngoma za Kihindi.
Eh?
You guy, nilidance hapo jo.
Unafikiria ulipi bills, eh?
Yeah, lazima nikumbusha watu nisikuwe like, no, throw them out of the hotel, make them pay the bill.
Ah, lazima udance.
Eh,
So hapo hiyo ika happen. So hizo so huyo dem alikuwa ametulipia like the first three nights, like the tulikuwa tuna get hiyo ni whatever and breakfast.
yes.
Alafu pia ukienda hizo events kuna dish, you understand? So it's like basically it's full board. Alafu sasa now the day ya 4 and 5 sasa ikabidi kujisimamia sasa. Understand? Ile sasa kujisimamia at least siku mbili uone.
Hapo si ulikuwa udansa.
Hapo sasa sikuwa na dance hapo. But sasa uzuri mi
Finya.
Hapo coverage ikaisha.
advantage mwaga nayo ni the fact that wife wa kwa hiyo industry, yo pataga discount zingine za ajab. So hata nilicheka sana, nicheki raya fulani ilienda kwa comment iko like, umecheki how much your hotel iko per night? Zi hatukulipa hiyo kitu iko. We, 'cause hiyo hotel ni poa jo. Uko na view, you guy unaangalia Atlantic Ocean jo. 'Cause it's like, hey, this is what.
Cape Town.
Yeah, kitu fulani nilicheki pia. I thought that Indian Ocean inaendanga hivyo kama imekava.
Yeah.
Nilisikia ati Atlantic zishaanza kutajwa tajwa hapo, nikaona
Bro, ni
Yeah, ni Atlantic
it's a
lens, eh?
jo.
difference.
Ni lens. Yeye alienda kwa wedding ya Wahindi but alikuwa ocean ingine.
Oh shit, sikia.
Wewe uko hapa, uko na Indian Ocean.
Niko Afrika.
So be content with the Indian Ocean, eh?
Oh, I live Indian Ocean.
Leave the Indians to him.
Hiyo ushaichikige place hizo separate.
Oh.
Unajua hizo separate mpaka zinakuwa colors zinakuwa different, eh? Moja I think waga bluish, ingine green. Like waga ni kama border.
But
Waga zimeshikana. Unajua like Atlantic na Indian.
So which is bluish?
I think bluish cause
but azipitani.
Ni yetu.
nikiwa hapa niko naona blue. So I think yetu ni green.
Yetu ndo blue.
Alafu I think ingine ni blue. Cause zile videos nimechukua.
Ah, yetu ndo bluish. Eh.
Hizi video nimechukua niko naona nika ilikuwa blue hii ingine. I don't know, but maybe nime make mistake, but zinakuwa a slightly different color.
Different. Hata
But it's
Yeah.
Pacific kwa different color.
that side of the Atlantic.
Eh.
Yeah, that side of the Atlantic. Hata kuna nini along your line, yani line ya peninsula pia kuna hata hotel inaitwa the Atlantic.
Yes.
Iko tu hapo 'cause unaangalia the
Ah.
Hiyo
Atlantic Ocean.
Yeah, peninsula.
peninsula hiyo.
Yeah. But hiyo peninsula ilinibamba jo. Like hiyo ati ukiwa hiyo place,
Mm-hmm.
ukitaka kudo anything 8 kilometers karibu na peninsula unapelekwa for free.
Okay.
Yes. So tukitaka kwenda pahali tunaambia tule dere ni aje nataka kwenda hii raundi, unaingia alafu unapelekwa. Alafu unajua hizo matri za huko, hizo Nissan za huko ziko assembled locally. So hata ukisimama niko unaweza simama, si lazima
Ni refu, eh.
Okay.
ubend.
Yeah.
Yes, unajua hizo wanazitanga taxis, those
Yeah,
Yeah.
taxis.
Taxis.
Yeah, so hizo ndio zinatupeleka na ziko high enough, like utabend but very small. Si kama hii Kenya una bendigi ile. Kuna udem anaitwa nani jo alipatia na story funny sana ile ya nani, ilikuwa ni kwa box kwa podcast the box pod. Kwa sababu jo kuna time raiko inapita hivi kama imebend kwa matri.
Eh.
Alafu alikuwa amekaa chini hivi. Ati matako ilichota matako iko hapa karibu na mapua. Alafu by accident akabaki, ilikuwa inabidi ya breathe in jo. Ati ali breathe in jo, uvundo.
Alikuwa ile time ana gasp for air.
Uvundo Pro Max jo. Jo. Ati alipata na uvundo ingine. So but ilikuwa very interesting trip.
Damn.
Yeah,
But nini, Cape Town must be very beautiful because kuna
you get it's beautiful.
nini, friend of the pod, Blessed 112, tulikuwa na cheki nini zake, post zake on TikTok, akisema like, Cape Town wowed her. Jikiuni msee mwenye anaishi, fast world.
Maju.
For you to be amazed. So I even hit her up nikamuuliza bado uko huko because hii raha ingine inakuja hivyo. Kaniambia no, I think mliachana one week, but akasema you were in for a treat.
Yeah. Nili enjoy jo.
Cape Town iko true, ala, but wana baridi serious, eh?
Wapi umekuwa huko?
Wind.
Ah, no, mi ni mtu wa Cape Town tumachia.
Wewe ni mtu wa Jozi.
Mi ni mtu wa Jozi, unajua I go where my people at, eh?
Chakala.
Jozi town huko. Akula buy and buy.
Jozi at least kuna blacks.
The blacks, you know, there are blacks all over the place. Give me some rent. Eh, ukitembea tu give me some rent.
Because mimi najua niliingia hivyo, the first thing nilisikia, the traffic is bad.
Yeah.
The traffic is bad. You know, like hiyo time tuko tumetokea. So niko, traffic is bad. Yeah, alafu sasa mnaenda hivyo sasa unachekio traffic ilikuwa.
Yeah.
Yeah, alafu you guys jo, kuna watu wako na wealth jo, magari ya kifahari. Hiyo jinga yetu ya kuona sijui range. Uski Joburg niko naona range sikuwa nashtuka. You understand? Because tunaona supercars hizo ma Lamborghini whatever utaziona. Alafu pia utaona, niliona Urus hata nilicapture jo. Alafu hiyo Urus ilinishtua cause ilikuwa msame black jo, some young looking dude iko tu hapo iko zile za uchekio design.
Blacks got money. Young, black and rich.
Cause it's also one thing about Cape Town, it's very white. That's one thing. Mi ukiniuliza population ya Cape Town, blacks versus white, I think mi naweza sema hata 50-50 jo. Cause I saw on the side of town ile ilikuwa majorly white. Yeah, hiyo Sea Point na nini kama hiyo.
True, true.
Yeah, so alafu yeah, but ilikuwa a very interesting trip. Nilienjoy.
Ulifeel ni kama uko alchemist.
I've never been to Alchemist, but yes, I understand.
So mwafu unataka kutuambia ulikuwa na suti pea ngapi ukienda hiyo wedding?
Nilienda tu na suti pea mbili jo, you guy. Mimi najua sinaga suti mingi.
Only two pairs, eh?
Sinaga suti mingi. Unajua kile na plan kudu?
Ulizitoa wapi? Bolo, anaitwa Bolo Yung ama nitwaje huyu?
Eh? Bolo bespoke.
Eh.
Ah, sikutoka kwa hiyo msee.
Ama ni Smith ni Sovereign.
Oh, si. Eh? Huyu ni mgani jo?
Yule nini Sovereign's finest.
Ah!
Anakuanga ni UK ama
Unajua mimi nilikuwa niomba mpaka jamaa, unajua niliona mwafa ameshave, eh?
knitted. Mwaf sasa eh.
Nikashindwa hii shave ni ya baba ama ni ya Cape Town.
Ilikuwa tu coincidence, you guy.
Yeah.
'Cause kile ilikuwa ina happen, nilikuwa naenda hii place alafu nilikuwa nataka muaga na my rugged look. Juu hiyo rugged look ya nywele nini. So I just didn't want to be that dude. Najua sasa nimeenda pale kudeal na raya. Zinasikia hii raya sijui ni billionaire, hii raya ni what, hii raya ni what. So kulikuwa nimewatch video fulani Obama akisema you have to move into these places like you belong. So ukitaka kumove in like you belong, sometimes you need to do, unajua, play the game. Pigilia suti, make sure kiatu iko sawa, alafu you just play the game, man.
Yeah. Watch, belt, wallet.
Yes, so nilikuwa huko. Hata kuna time nini, the night, the African night. Because hiyo the first days nikwambia kulikuwa na the Indian thing ile happen, alafu the night hiyo siku ilikuwa African night, ilikuwa African theme. Hiyo time nilikuwa nimepigilia jo kashati ka Africa, you get. Ungenipata hapo ungejua ni mimi.
Nkakitenge.
Brother, kama ulipiga kitenge jo, ai, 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 ai.
Kakitenge fulani. You guy, nilikuwa hapo jo.
Hiyo lazima iekwe.
Yeah.
Hiyo hii lazima iekwe. Kama kuna tunasema sitaidunga ni kitenge. Kuna jamaa alinitaga wedding yake jo nisimamie.
You guy una
Kwanza nikauliza watu wanavaa nini. Niliona kitenge ingine ati you select. Ah, niliambia iwezi. Ah,
Beef yako na
So upendi
nasikusimamia.
kitenge ni?
Africa aje?
Akitenge aje. Alafu patu umedunga kitenge umematch na dem hapo pia.
Kitenge ilele.
Kitenge haiwezi. Suti nayo anytime. Ama hata any design, eh.
Oh, chikibaka natry kukumbuka ma lyrics za nani jo. Nviri kitenge.
Umevalishwa kitenge.
Kitenge tunachia mwafa.
Eh? I don't know kama ni kitenge, but
Mi niko na
Hata
ilikuwa African wear.
vitenge ngapi?
Ilikuwa African wear.
wedding ya Ian.
Yeah.
Ah, kama ni kitenge no hiyo si ili mniachie logistics huko. Hiyo wedding yake.
Ruracio nayo lazima ikue.
Ah, Rorasio unajua pia mimi ndaku huko kwa peripheries huko, mimi ndabeba tu crate ya soda. Sitadunga. Hii ndo the nearest to kitenge naweza vaa. But wedding yako hii ukiweka vitenge, mi
No.
Sa kwani
Umejitenga?
logistics manager.
utaki African wear?
Utajitenga, eh?
You get
Nani alisema kitenge ni African wear?
ni African wear.
African wear ni zile zimetengenezwa na sisal nini ama leather.
Hiyo ni yako, hiyo ni yetu.
Nikishadunga leather jacket hiyo ni African wear tayari. Alafu nizo ngepakaza hiyo baba alikuwa nayo. Zinaitwagaje hiyo?
Ni Ibo hizo.
Fedora.
Hiyo fedora hat hiyo kishaekelea una represent, eh?
Oh, fedora nilikuwa nafikiria. Ah,
Yeah.
Uga
okay.
Kitenge.
ukiinvitiwa wedding ka hiyo huwezi enda na sheria zako.
Ai.
Unacheza chini, you guy.
Unacheza na kitenge?
Yeah, unacheza na kile umeambiwa utoke nayo jo.
Oh.
Kitenge hapo ni ngumu.
Nilikuwa hapo, nilikuwa very respectful, you guy. Mi sikuwa na hizo na whatever I was needed to do.
Tumekuona uko discipline mpaka mwafa lishave clean
Yeah, nilishave jo.
Kuna time haircut yake imetrend, yani hata usikizi chenye anasema.
baby boy look, eh? Eh?
Nilikuwa nasikia. Kuna like that haircut, that haircut, that haircut. Whoever did that, sijui.
Eh. Kuna mtu mpaka aliandika hapo akasema he looks like a Starehe high school boy. Wakasema tu ambakisha tu ile nguo, unajua ile uniform ya Starehe Boys waganika zile outfit za Victoria's Secret, eh?
Nilitolewa.
Kwa mtu adunge hiyo.
Gari ilikuwa inaitwa Caltex, you guy.
But hapo kwa comments kuna msee niliona, back to the closure.
Red and blue.
Kuna msee alisema you should know sijui nini airports are closed, some airports sijui because of them making noises to the neighbors.
Yeah, kuna mtu aliandika hivyo ati zina make noise. 'Cause mimi ile kitu ili happen, hizo za states zinakuwaga 24/7.
JFK ufunga ama?
But hizo pia ziko unprofessional in their own way.
Hata nashanga Cape Town.
I think hii story jo, nani, memory yangu waga mbaya jo. And Okeno jo, itabidi nikudungie nikuulize hii story. Tukitravel na Okeno, ilikuwa last year kutoka sasa Colorado. Tuko tunatoka Colorado tukienda wapi? Ama tuko tunatoka kutoka Texas tukienda Colorado. Tulibidi tukae kwa ndege for like 2 hours. Juu kuna raia imeenda na key sijui home, kasko wrong. Na ni US. Tuko tu pale jo.
It has to be a black guy.
Right?
Yeah, kuna raia ilikuwa kuna kitu ime happen, some very unprofessional third world shit.
Yeah.
Na ni States jo. Ilibidi tukae pale, so tulikuwa delayed jo. So ika alafu mi hakuna kitu nikatia kaa kuwa ndani hicho kikitu na akimove. Waga na feel tu like fuck, I don't want this bana. Mi nataka tu niingie ni so mufurahiaga sana ile tunaingia On board.
Inachomoka.
Tunachomoka tukiwa huko juu.
Okay.
Musemaga the best feeling yangu ya flying wanga kutu, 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 kutu. Ile time tumefika chini niko like,
Okay.
'cause anytime mkiwa huko juu any shit can happen, najua hivyo.
Sa niulize, wedding kama hii, presents?
You guy, present sasa.
Unajua?
Kwanza mwafu atuambie alitupeleka nini?
Ufiti. Ufiti, unajua present pale ni watu wanapatiana tu bahasha, so uangalii 'cause pride yako inaweza kuwa hurt bana. Yeah, unaweza pata mtu ametoa kitu ingine alafu ushindwe jo ni gani zile nimetoa hapo, nacheki.
Hakuna ati ile No.
So
Si zile wanaleta washing machine kwa uwanja kwa reception.
yazi uzuri sasa, uzuri nilikuwa in an international country, yani a different country, so huwezi tokea na washing machine, inabidi tutoke tu na kawallet kako, yani na kabahasha upatiane.
Ian anachoma.
Okay.
Mwambie hizo destination weddings mtu endagi na washing machine.
Unaenda na ka envelope jo, you guys.
Huko mtu endaga something, Something bespoke, something unajua kitu tu kacheck,
A double door fridge.
Sikia ira ina ira vile nashinda kitu ya jina bespoke jo.
Alafu
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points, na the more una transact the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Fanya wacha tubonge jo hii story just mlicheki Gen Z Goliath. My dream was to become a military officer and protect my country. Hii ni Gen Z Goliath Bradley Marong. Ira inaweza kuwa soja kweli, because I think kuna vitu height kudiscourage, yani inakudisqualify. Ira itasaidia nini?
Si anaweza pata kuna gari ingine waga ina machine gun ingine kubwa waga inakuwa mounted kwa truck.
Itabidi gari yake akuwe akiwa,
Ukiapa nipiga ti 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 ti.
itabidi miguu zikuwe kwa ground, itabidi miguu zikuwe kwa ground.
Well, but anaweza kuwa, but anaweza kuwa captured very easily.
Ati hawezi jificha.
Haezi jificha,
Ati lay low.
Yeah. By the way, he's huge, but he's not fast.
haezi lay low. Yeah.
Yeah.
Unajua tena, I don't know. Maybe that's a good ambition, but I don't know if he could have been, he could have nini, angepita ile training stage. Because unajua if you are military is military.
Yeah.
Hata kama unaenda kuwa nani, you must go through that nini.
Through it, the training, yeah.
Yes, because if you're a doctor and na vita iko Iraq, si pia uko Iraq ama?
Yeah, I'll fight, I'll fight, I'll fight kabisa.
Yeah, so yeah, hizo endurance na nini. So it's easier said than done. Kuna part mtakuwa tu rada all the time. Kuna part you must run, even if it's not running for cover. Hata kama uko kwa department ya nutrition, yes, you have to be so active. But well, maybe that's his dream. Na boy got a dream.
Yeah.
But I doubt if could have nini, kama angepenya hiyo training ya watu, I doubt. Mi kuna boys wangu, I don't know what type of training alikuwaga tu. Sahii amerudi na he's been in the force. Amekata weight.
Eh.
Amerudi. Namsho, sahii vile alikuwa na join force ndivyo anakaa. Walai. Alikuwa ananiambia even it was intense.
Alijoin ya hapa Kenya na amelose weight, eh?
Ni hapa Kenya. Yeah, of course, kuna
Ile zoezi ni
Oh.
alikuwa ananiambia, but ni ile tu hangeniambia in details.
noma.
But it looked at this was endurance. Because alikuwa ananiambia even the hours of sleep zilikuwa kidogo.
Kidogo, yeah.
Yeah.
You sleep at 2, wake up at 3 with a schedule. Unacheki. Alikuwa ananiambia not even a lot of people, that make it past that. Some wanasemaga, even if you're putting yourself unaambiwa, hey, unajua this it's going to break you in certain way, in certain way, in certain way.
Sasa.
So yeah, it's intense.
'Cause umse mkitaka kujua ni mrefu jo, sijui kama mliona hii picha yake na Na Huddah. Huddah nakakaa doll jo. Lazima ujiconvince Huddah is actual a human being.
Boy ni mrefu, ni almost double.
Oboy ni mrefu jo. Wachikile Huddah nakakaa ka doll fulani jo.
But boy mwenyewe yo aga 7
Yeah, jo. Waga 8 something.
8.
Yeah, amefika 8.
Amfikia 8.
Yeah, amefikisha 8.
Ay, hapana brother.
Yeah, I think waga amefikisha 8.
Unajua Shaq wa gani?
Angalia.
7
Ira ni refu kushinda
7 foot 2,
7 6.
Shaq.
7 6.
Shaq wa 7 6.
Ira ni refu kushinda Shaq askoro.
LeBron ni 7 2.
Yeah. Acha tuangalie Bradley.
So na fit kwa tank gani?
Ule Yung alikuwa ule Mao, ule wa China ndo alikuwaga 8-2.
Yeah. Acha tuangalie Bradley Marongo height. 8.2 feet tall. Yes. Ira waga 8 jo. Waga ni refu. Unajua ni vile tu Thug Rock.
Ni
Unajua Thug Rock ni ufanyaga hakai Shark unajua amekula protein jo.
inakusho.
Yes.
So Shark iko.
Kuna regime.
That's why ira inaka.
Eh?
But hizi raya ni refu kushinda Shark jo. Yeah, jo.
Wange kwa mja ni vile tu I think Wegejeng weak weak, but akigrow angeingia angejifundisha aiwagi hata basketball pekee, hata volleyball. Kuna sports mobile height advantage ingetumika.
Hata swimming. Unajua ukisha swim, unajua yeye akifanya hivi ako.
Yuko Atlantic.
Unajua akisha turn.
Yuko Cape Town.
Gold medal.
Alafu unajua lakini pia unajua vile sisi magajo heshimu wa dem jo.
Eh.
Hii raya ingekuwa si Thug Rock. Hata Huddah angesema iko nene. Unajua hivyo?
Eh.
Unajua hivyo like watch madem Shaq alikuwa nakatia jo.
Eh, jo.
Walikuwa gani wengine jo unashindwa madem ujuaga jo.
Wanatoshana Huddah, to Huddah type. Yeah.
Unasikia tu dem anakuambia it stretches. Uko like oh okay. But okay, talking of soldiers.
Accommodates, eh?
Talking of soldiers, kuna Aniko Nini fan alinitumia hii kitu jo. Ni rasjobs.com. Work via job in Russia, $2,700 a month jo. Hey, get a new job in 1 minute.
Frontline.
Yeah, jo.
With a blink of an eye.
Alafu sikia hijo. Hii ni Russia. Tujaisikia Russia iko na vacancies ever kwa life yetu. But sikia hii ni free document processing, accommodation and meals included, and real success stories from Kenya and South Africa. Alafu imeendelea, want to earn over 2,700 a month and support your family? Rasjobs.com. Russian jobs. Hizi sura hii ilinitumia iliniambia jo buda jo inakaa ile ya masoja.
Frontline. Frontline.
Ni ile
Kiev.
Since when?
the one people to rush, eh?
Hiyo ni kwenda Kiev. Frontline.
Yeah.
Hiyo ni nini? Hiyo ni Ukraine border direct.
Sindio?
Battle.
Ukraine battlefield.
'Cause don't forget
Battle.
Eh.
Eastern Europe, 'cause Russia iko Eastern Europe. Eastern Europeans hawanaga jobs. Raya za Romania, akina ni Moldova hazinaga jobs.
Moldova,
Kwani hazitafutwi?
Georgia.
Si ndio tumekuja kutafutwa Afrika?
Eh.
Na hizi raya unazapata zinza bonga Russian. 'Cause koza zile raya zilikuwa kwa USSR, si
USSR.
Eh.
zinza bonga Russian.
Poa
Eh.
So kwa nini umekuja kutafuta Africa?
kabisa.
Ati rasjobs.com.
Kina Peter Cech, eh?
Yeah.
Just
Afrika ndo sisi ndo watu wa kifua.
Yeah.
Sasa tupeleke kifua huko tukakule mabullet.
yeah.
Unaona? But ni job niliona Wakenya wengi wako huko, mboka imeiva. Mtu hiyo ni chapa ngapi ya Kenya?
Time ya pay ndio zitakubali jo, haijaiva jo.
Hiyo ni 300 na ngapi ya Kenya?
Kenya itakam to around maybe 3 what?
Inaingia kwa account clean. We boru dodge bullet.
Three, around so tatu. Tuseme ni so tatu, itakuwa just above so tatu hapo.
So uende udodge bullets for 1 year alafu urudi.
Yeah.
Kwanza hiyo time uko kwa plane ndio unasikia anaitwa nani, Zelensky ameingia White House na amechachisha.
Yeah. Hiyo time ndo najua.
Ameingia na ile combat yake.
Uko ni ayo, ile hiyo siwezi jipeleka. Ayo. Wacha ikae.
Because first of all, unajua unajua kama ni US Army.
Kwa ni kitu 320 per month.
US Army utaangalia uone maybe there's a level of humanity.
Yes.
Na unajua kuna level yenye kikosi yenye they even respect the force. If you are a marine, you are a what? You served, you are a vet. Unacheki.
Yes.
So kuna kale kaona, unacheki. But hii ni area yenye hata ukiangalia futa yenyewe, even the players that tulicheki na I think 2016 Stadiums of Hate, eh? Gajo pale ni serious. It's not even welcome. Hata unajua hata US akiona umevaa hiyo badge, we ni soldier, Lakini umevaa hiyo flag yao. Unajua you're doing a service to the country.
Mm.
Pale ukienda, seti watakuangalia tuone, ni aje ati you're here to save Russia.
Mm.
Unaweza kuwa hata maybe una uko kwa meal plan.
Wanakuangalia wanakuuliza you know
Yeah.
Kuzata ukikufa na njaa, kuzata hizi raya utapata zimesainiwa contract vizuri ya 2700 jo.
hujakufa.
Alafu unapata jo ule ulikisain ulichekimekwa saini ya ruble, ukaambia, "Ah, hii ruble ni dola, ruble dola." Wewe. Unajua ruble waga ni kama ni 1 point, ni 1.25 shillings jo.
Okay, una
Ukifika ni thao 10 ya Kenya safi.
Unajua pale unapatiwa 4,000 jo.
Jo, inaweza kuwa hata wewe ndio una nini, we ni mboch huko, jo.
Yeah, unaambiwa jipange.
We ndio unapikia sasa the real soldier.
Basi uko
Uko njaa.
Alafu kakinuka wewe ndio unatolewa nje.
ai ai ai.
Wapatiwa sufuria jo. Unaambiwa zile za Kenya mko mnavaa sufuria kwa kichwa.
Na
Enda nje.
ile war inaendelea huko ni war. Ile si
Yeah, ni war, ni war.
Ile si joke.
joke, ile ni war.
Huh?
Ukisikia mpaka Zelensky alienda White House anaambia Trump atinaje brother, usicheze na zile manini zinitokaje zile matomahawk.
Macodes.
Please jo, cheza na zile matomahawk cruise missile zako.
Kananuka kule.
Trump alimwambia hizo vitu jo brother, hata si tunazihitaji. Hizo ni level ingine hatuwezi wapatia. That's what Trump alimwambia.
Yeah.
Cause after hiyo next angetaka nini na nini? Yeye ni kuendaga tu huko kuitisha, kuenda kuitisha, unaona? So na Russia unajua na sustain, wampata njia ya kusustain hiyo war.
Yeah, but rayas
Na kusustain hiyo war wamegundua wacha tuende shopping Africa. Wanaambia Africa, we did not colonize you.
Least casualties.
Hatukuwa colonize, but kujeni tusaidiane hii vita. Lakini sasa ukiangalia Russia yenyewe, brother, ile racism waga huko. Watu wanaambiwaga,
So kuna raya fulani waga ni iko nini fana hata nishaikaga chini naye hapa msanaitwa Agar. And Agar alienda Russia alafu akarudi. Waseka unibambaga sana. Juu alivisit akarudi. Unamwambia this is the reality. Alafu yeye anashindwa ati kwa nini Russia wakuja Africa kutafuta soldiers? Because one thing about the American wars in Iraq and what they came with too many casualties za Americans. If Americans could import people to go and die, that means that the citizens will support the war endlessly. Unajua hivyo?
Yeah, true.
As long as it's not Russians dying, citizens don't care.
Not, yeah.
So Putin yuko like, instead of watu wetu wa dedi, wacha tulete hizi raya. Zile zitadedi sawa, zile zita survive sawa. Sisi raya tumesema tutazilipa 2700. So baadaye tuambia either 2700 ama nikutandike risasi ya kichwa ama uenda home bila pesa. Utaenda home bila pesa. Unajua hivyo?
The Russian way.
Ukipatiwa choice between risasi, umesurvive war ama $2700 yako, utakuwa tu, "Ai, wacha nirudi home, wacha tusicheza ja."
Yeah.
So sana ni bamba sana hizo raya ziko like, ah, hakuna. So huo boy tuliget into an argument about it mpaka nikaona like I'm just wasting my time. Kuna watu wezi wa convince that mzungu hawapendi. Kuna wase kama hao hauwezi wa convince that kuna mzungu anakuchukia tu juu ya rangi ya ngozi. Au ndo wasiuanzaga zile arguments za see that's America propaganda, America inachukia Russia, America inachukia Russia, ianzishe propaganda ati wanatumia African soldiers. How does that help America?
Well, America, sure.
Mi nishacheki, unachekia watu wenye huendanga tu random kwa streets, wanauliza which country wouldn't you go? Unajua 100% ya hizo raya za huko Russia zilisema haziwezi kuja Africa jo. Why? They're dirty, they are poor, they are what? Eh? Ngata alisema tu hatukai tu poa. Alafu 2700
Atupewe 2700 ni do mob hata
inaweza kuwa una fix sembe na kesho unafaa kuingia battlefield.
skiza jo, 2700 ni do mob hata US yenyewe.
Hujapewa dish. Yeah, ni domob.
Okay, US itakuwa minimum wage, but it's still money.
Yeah, kusurvive poa.
So ujidanganye ati kuna mtu anakaa kukutoa Africa anakupeleka Russia kupatia 2700. Buda jo, Russia ni thagro kinaendelea pale.
We ni bullets ndio unaenda kupunguza za Ukraine, eh?
Wacha niangalie average salary.
Eh?
Yeah.
Ni bullets za Ukraine unaenda kupunguza. Wanalilisha mnaeko huko mbele mnatandikwa waki ai, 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 ai. Unaona kuna ile dabi ya Russia. Game kubwa sana. Ile timu na Eto'o alichezea. Siku ile dabi iko.
Makachkala. Ni Anze Makachkala.
Anzhi Makachkala wakicheza na hii ingine inaitwaje hii timu? Nimesahau jina.
Yeah.
But ya Russia wakicheza watu wanaambiwaga all black Asian students nini nini.
Tafadhali mkitembea tembeeni in groups na muavoid underground train, tembeeni, onekaneni in places zile zinaeleweka, but if possible stay indoors. Kusikio ndo ufanya watu vibaya bana. Hasira yote inatolewa kwenyu.
So skizeni jo, you guys. Vile nimewambia jo. The average monthly salary in Russia was reported to be around 87,952 rubles for the entire 2024. And it can be higher in specific regions like Moscow, where ni 124,000, and St. Petersburg, ile ni 122,000 rubles. So niko sure hizi raya mbili ziko like, hatutumiangi rubles. So acha tuende in dollars. Just kumbuka, wewe umetolewa Kenya, umepelekwa Russia, unaenda kulipwa how much? 2700, si ndio?
Yeah.
Which is more, which is now should be less than what the Russian earns, si ndio? Wacha tuangalie jo. In dollars, the average monthly salary in Russia was found to be around $1,256. Wewe umetoka Africa na
Earning double.
Hatuenda kupigwa double.
tunaenda kulipwa 2700.
Double.
Yeah.
Watu wachake ujinga. Alafu kiambia raya hizi, raya zina come up with very complex, oh, America ndio ime come up na hizi fake stories. The average annual salary in Russia ni $14,513. So wewe ndo wanapatia the Russian in a whole year, watakupatia in 5 months. Urudi nayo Africa.
Oh, yes.
Easy.
Kuna ujinga zingine tunakuaga nazo. Na ukiambia raya, raya zinaanza za ovyo. And talking of earning money, kulikuwa na history ya Paris robbery. So Mr. Ian, tupatie hii story. Wewe unajua unafuatilianga story kama hizo. Sisi unajua story za jewelry.
Tangu ile Kardashians niliona alifollow closely, ilimgusa mahali.
Unajua, I'm a fan of victimless crime.
Yes.
No casualties. Unacheki vile unawatchingi movie unaambiwa no animals were harmed in the making of this.
No casualties.
So of course ni was it on ni Sunday ama?
Yes.
I think waliingia pale ni Louvre. Louvre, but niliwaambia niliwapatia freedom ya kuitaja Louvre.
Yes.
Hiyo area inaitwa the Louvre.
Sawa, sawa. Si I think kulikuwa mpaka na article, news article. Tucheze news article tusikie jo.
Yeah?
Ila ina tutishia hapa na accent za ziko jo.
Yeah.
Because hiyo enyewe jo. Imenikumbusha, sijui kama Jozi uliona hiyo, we buy and sell gold and diamonds. Uliona hizo?
Niliona ilikuwa mali mob.
Si nilionaga huko jo.
But pia uko na mali imeandikwa do not buy stolen items.
Oh, hiyo sikucheki.
Yeah.
Johannesburg hizo ziko.
So this was how Fox, this is how Fox News reported it. Eh?
Okay.
It was like a scene out of a movie, a brazen daylight heist at one of the most famous museums in the world as thieves made off with priceless crown jewels from the Louvre in Paris on Sunday.
Ty Right.
Napoleon's, I think, right?
Ty Pyro has the details. Good morning, Ty.
Good morning, guys. This is wild. This group of thieves making off with priceless Napoleon-era crown jewels, to Brian's point, from the Louvre, happened in just minutes. Police say four masked men arriving around 9:30 in the morning, just a half hour.
So I think hapa naweza wasomea. So the Louvre opens at 9
Sikia jo, Louvre.
Yeah.
Yes.
a.m. Thieves wanaingia 9:30 jo. I think hapo walipeana tu allowance ya maybe,
Yeah. Walipatia zira ya 30 minutes ya kujipanga.
Ya kuingia wajiset.
yeah. Use at 9:30 to 9:37 a.m. The thieves use a disc cutter to break into the vitrines, I don't know what, and steal the jewels for approximately 7 minutes.
7 minutes.
At 9:40, police arrive at the scene and the museum is evacuated.
Jewelry ilikuwa worth how much?
Walikuwa wanasema hata hawajaweza kuestimate.
Ambayo itasema approximate.
Unajua ni zile vitu.
That's how much, eh? Priceless.
Yes.
Priceless.
Nine that the thieves enter Apollo Gallery via basket lift from a construction site. 9:37 to 9:40 a.m., the thieves make escape on scooters.
'Cause hiyo nini?
That's the heist of the century, I think.
Yes.
Yes.
Hiyo kitu imeni remind another story la nicheki ya the akina Kim Kardashian.
Yeah.
Kim Kardashian ashairobiwa akiwa France bado, Paris bado. So kulikuwa na hii, kuna hotel fulani jo Paris, ati hainaga mpaka hata gate jo. Ni awadosi. Hiyo ndio place akina Beyonce huenda jo. So kuna raya zinajuaga ni hoteli, but mi na wewe tukipita hapa hata unaweza kojoa kwa ukuta jo.
Yeah.
Kumbe Beyonce anacheki deki yako, yuko like, oh, Jay-Z is bigger.
Imeandikwa usikojoe hapo.
Yeah, na Jay-Z has more money.
In French.
So place ka hiyo.
Yeah.
So hizi raya zilikuja kama karao. So walikama wakanock mlango na wakaonyesha ule msee gun, msee iko pale.
Alafu wakaingia, wakaenda karob specifically Kim Kardashian. Alikuwa kwa room bado, wakachukua kila kitu kutoka kwake. But wase wakibonga juu ya story yenyewe wako like, yes, vile walimaliza, they escaped in bikes. So ukisikia they escaped in bikes, what expect what sort of bikes?
Hizi ma maybe hizi ma what
Motorcycle, speed bikes.
Yes.
CC very
Yeah. You ilikuwa literally they cycled away jo. Unajua kwa nini? Walikuwa the grandpa robbers. Ilikuwa tu buda tu mzee jo.
Nini?
Tulikia pale jo.
Reverse psychology.
Yeah. Waliingia pale wakatoanisha huo madha, na wakachukua hizo vitu.
Yes.
So kitu fani ni moja mabuda juu ni wazee, 'cause walikuwa na jewelry, wengine wakaenda hivi, wengine wakaenda hivi. Kuna moja wao alianguka. So vile alianguka, some of the jewelry ikabaki kwa ground. Unajua? Sa akachukua zile aliweza kucollect. Afu anasema vile akienda hivi alipitana na mambanga. Unajua ile design ya vile unapitana na makarao kama movie. Yeye akajua tu time yake imefika. So alikuwa scared mpaka akastop. Vile alistop, makarao akawave tu, wakaendelea. So hivyo ndio nini walirob. But sasa eventually ikajulikana juu ya kuuza. Wakaanza kuangaliwa. Sasa now from CCTV, that's when they noticed kuna madha fulani alikama akacollect jewelry kwa imeanguka. So vile alicollect akaambiwa like si aka keep, ilikuwa like ka cross fulani ka Kim Kardashian, sijui kako worth some money. I think ilikuwa like maybe hiyo ilikuwa one of the cheapest, ilikuwa like worth €30,000. So hiyo vile akiwa nayo akicheza cheza nao, ndo mabesti wake akamwambia like, hey, wewe unaweza kuwa prosecuted juu ya hii story, so jipeleke. So vile alijipeleka akasema place aliitoa ndo CCTV footage kuonyesha kabuda fulani kamzee kakianguka hiyo area. So sasa hao wakaenda kutrace hiyo nini. Alafu unajua Kim Kardashian alimwachia ngapi jo? Zero jo.
Ah, ama hiyo auga
Ah, that's fucked up.
Yeah.
selfish hao.
Watu waga selfish.
Mi ningeikeep eh.
Mi ningejipeleka black market.
Hata mi ningeipeleka black market yangu safi.
Yeah. Ama zile ile ya mimi vile nilishia ese. We sell diamonds and hapo ndio unatokea.
Hapo ndo naipeleka. Mimi kwanza hata ninge take two trip hapo niende malika Dubai eh.
Yeah.
Ko Dubai kwanza usema uko nayo ila Kardashian. Brother, unapatiwa double the price.
Yeah.
Unaona? Toka hapo.
No, there are other places.
Si wewe ndo
Hapo hajaanza toa gani?
Kuna Ibiza,
ulimanga, wewe uliokota.
Check.
Ibiza.
Si hapa nyuma imeandikwa Kim Kanye.
Eh.
Natolea jula. That's my grandmother. She left this for me.
Ama Jakanye.
Eh?
Yeah.
Family heirloom. Eh?
Yeah, jo. It's a family heirloom, jo. Sitaki kujua, jo. But France inakaa wana do that movie shit, eh?
Eh.
France ni
Eh,
Alafu zote zinakuwaga hivyo, ni non-violent. Like watakuthreaten na nini, lakini inakuwaga non-violent.
eh.
Like it's clean heist. Zile sionaga kwa movies, jo.
Thug passion huko ndine. Unajua France huko si thug rock, ni thug passion eh.
Eh.
Watu huko ni wanajua hakuna kunyongana. Kunyongana kwa street wa machi ya Waarabu na Waafrika. Hao ndo wanafanya to petty crime, but hizo zingine high level planned.
That's high level. Walikuwa wanasema these are hizi ni these are si one time. Walikuwa wanasema these are highly skilled. I think walikuwa wameplot hii kitu. Hata si maybe waliangalia tu Laxity hivi Kiboloyung, wakaona tu atapenya saa ngapi.
Yes. But hiyo ilikuwa nini? Alafu I think jo hiyo story lazima niulize. Hii story ya huyu president Sarkozy kwenda jela mnachekeaje jo?
Ni Sarkozy, former French president.
Yeah, president.
France vitu mingi wapen.
Ameenda jela 'cause apparently alireceive gini bribes kutoka kwa nani ya? Ati yule buda jo alale jo, rest in peace. Anaitwa nani jo yule buda?
Ilikuwa Libyan.
A Libyan, Muammar Gaddafi. Gaddafi alimwachiaga kakitu jo.
Yeah.
So alikuwa na report to jail for a 5-year sentence. Anafaa kutandika 5 years korokoroni. Asikia vile naitagwa jo?
Korokoroni.
Korokoroni jo.
Nani bado wako hapo? Macron, eh?
Macron si ndio president bado?
No. Although kumekuanga na like ni kama anaweza lose. Nini? Kwa pale kuna vile anatandikwa pia. But I think this is unajua sasa Trump ataanza kuangalia Macron vifani. Because unajua si hao wanakuanga kwa those G8 summits and stuff, eh? Unajua kama ashaanza kufunga hizi raya zingine na hii raya inamaliza term yake. Unajua kuna raya mob sana husemaga like there is enough evidence for Trump actually kuwekwa ndani because maybe zile vitu alifanya. So even for as in, it's funny, but presidents maybe tuseme kama Sarkozy hana immunity From prosecution?
Okay, so Europe najua kila tunasahau Europe, hiyo demokrasia yao waga even older than ya America. So huko jo ukuagi, najua hivyo. Chiki majuzi America last week ndio wamedo zile No Kings protest, eh? 'Cause Trump anatry kuwa kaa king huko.
King, yeah.
Eh. So hizi raya za France juu ishai go through kings hazitakagi ujinga. Unaenda jela jo. Si maybe utaekwa pali utakuwa solo, so udinywi haga, 'cause unaweza dinywa haga jo upatiane secrets zote jo.
The French Revolution.
Uko pale leo wamefinya code.
Ah, huko jela za huko ni kwanza ni different, eh?
Ah, sijui unajua unaweza nyimwa uji twice, mara kaa tatu.
Eh,
Eh, jo.
but jela huko zile za kupeleka raia kawaida hizi za Afrika, Warabe wale wamecommit crimes, ndo jela zao ndo hizi, but zao wenyewe ni tofauti.
Yeah.
Alafu pia za kupeleka mtu high level kama yeye, basically yeye the prison is not, haitakuwa pia ti itakuwa tu ataikuwa tu mahali life yake inaendelea kuendelea kawaida, ni vile tu under certain rules na boundaries, but atakuwa tu life yake basically inaendelea kwenda normal but for them the idea of you have been imprisoned ndo kubwa than hata being behind
Yes.
Hii ni raia yenye nani alikuwa na sneak out kwenda kuondoana?
those walls.
I think it was as a French president as well.
Enyewe ilikuwa bado Sarkozy ama ilikuwa nani?
Hapana, ilikuwa ule mwingine,
Alikuwa ule alikuwa anaitwa nani?
huu mjanja huyu, si huyu alikuwa anaendaga
His predecessor.
Huu ngine mnono mnono hivi.
no, si huyu alikuwa anaendaga bunga bunga parties na ule former Italian prime minister
Oh, okay.
Berlusconi.
Berlusconi,
Unajua hizo raya mbili.
bunga bunga parties.
Eh.
Mwafu kuendaga bunga bunga parties.
Guy jo, hizo sijaendaga jo.
Ah, brother, ay, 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 huko sasa ndo class, brother.
Mi ni mweupe kama pamba ikikamtu hizo.
Bunga bunga alikuwa anaitwa nani huyo French president huyo
Eh.
But ulicheki hii jela ni nini jo, mpaka ira ya ina walk tu ikienda jela,
alikuwa mjanja.
Mm.
like unaambiwa ni aje, we tokea Tuesday jo. 'Cause mimi kiniambia jo nitokee Kamiti jo, hakuna vile napiga na hug nikienda Kamiti jo, nitakuwa tu pale nikilia niko, Yesu Kristo, sasa mmeamua tu niende nikufe tu kwa jela
Sarkozy.
ya kukula pesa ya campaign. Alafu unajua hii ni crime ingine ile si Kenya. Kenya si crime. 'Cause ilikuwa ati alireceive $5 million
Mm. Oh. Eh.
from nani, Muammar Gaddafi
Muammar Gaddafi.
Mm.
kufund campaign yake. Kenya ulijoijalishi jo, hata Osama bin Laden anaweza kupatia do ya kufund campaign na utaget away nayo.
Okay.
Kwanza ukipata the presidency, itakuwa
Mm. Mm. Mm.
Kenya funding inatoka anywhere.
yeah.
Mm.
Funding inatoka anywhere jo.
Hii raia iko inaitwa Francois Hollande.
Oh, eh?
Eh.
Alikuwa ndo?
Francois Hollande. Eh.
Wewe usicheze tu na lugha yetu tu
Naikumbuka jo.
Holland.
si hivyo.
Yeah. Hii raia hupenda kujichocha.
Ajichocha niyo French yako alifundishwa jamu.
Yeah.
French ndogo.
Inajichocha mbaya jo. Alafu yeah, tukimalizia jo, mnajua ilikuwa ni episode 540 jo, Fly 540 jo.
Ni ya group.
Hiyo line bado iko jo.
Imekuwa catching flights, eh?
Hapana. Wewe mwafu leo ametuvamia na mambo ya
Fly 540 ilifunga jo.
Yeah, manzi.
flight, eh? Eish.
Yeah, zi jinasema tu ni Fly 540 jo.
Yeah, anatuingiza flight, eh?
Raia imekula upepo.
Kule upepo.
Unajua hizo jo.
No, but you,
Unajua hizo za nani? Ule msee uitwa nani ule msee?
Eh, eh.
Kasipul. Unajua hiyo raya? Siku hizi nakula upepo.
Kasipul si ndio ule boy alikujaga paka braga kari jo,
Yeah.
Eh.
hakuna one of the show zile nisha watch ni au boy jo.
Mm.
Yeah. So unajua ulichekia na kampeni
Kwa
Eh.
ya nani saizi jo?
Mm.
Museveni.
Yeah, na kampeni ya Museveni.
good for him, lakini wacha move huko.
Ira jo ina kampeni ya mpaka Museveni jo. So ina kampeni ya dictators.
Eh.
So 1 minute.
Yuko na mwaf the next week.
Yeah, 1 minute zijo. 1 minute yuko na Samia Suluhu jo.
Mm.
Akitoka kwa Mama Samia anaenda kwa Museveni jo. Akitoka kwa Museveni jo anakuja kwa Kasongo jo. Yaani Kasongo pia itabidi ajitoe kwa noma.
Mm.
Ambie zi jo, you deal with dictators.
But unajua ashaikuwa houseboy, so eh.
Nani huyo Kasipul Kapong ka?
Nani? Yes, Kasipul, alisema alikuwaga houseboy.
Ah.
Yeah.
Mm. Like Mboch houseboy.
Ye pia ndio alipatiaga, yeye ndio alipatiaga ile story ya Keys, eh?
Yeah.
Hiyo ushasikia story jo.
Gani juu ya keys, brother, nichanueni.
Patia huyu msee jo story ya
Yeah.
Si alikuwa anaenda na collect
Keys.
Yeah.
maki za mandai, maybe old cars, maybe a Benz hivi.
Yeah.
Yeah, ama anaenda na make tu key ya Benz. So kwa mkutano anaenda anaiekelea kwa meza. Pa. Raia imeshika City Hopper. Ama Umoina jo.
Ameshika City Hopper.
Fake it till you make it.
Yeah.
Eh.
Hao ndo akina Bolo Yeung wako wengi,
Sasa akitoka rada ilikuwa yeah.
Anasema jo heshima iko inapatikana hapo.
So ujanja ilikuwa ni kutoka mbele ya mi
Kuza kitoka.
Kila mtu.
Na kama si kutoka jua kila mtu, Kutoka kila mtu like, you know, yeah, my moti was having some probos.
ama way after.
Robo na chikijira yako problems ni probos.
My propose.
Wazi, well, my moti was having this she does, eh? So you can angusha me up nini? I go check like what's up, eh?
Yeah.
Yeah.
Yeah, this moti has cooled my kichwa.
You can angusha me hapo OTC.
Hizo ndio zako je. Yeah.
Shanga.
Kuna OTC ni blanda, kuna area no
Hawezi sema OTC je. Hawezi. Unaenda Hilton hapo like
kuna hijo kilikuwa round weekend. Ati kama we ni una driver German machine, jua hii weekend hakuna kuipeleka garage. Cause mamechanic wote wa German machines wameenda Bario.
Wameenda basi.
Yeah.
Alafu mwingine akatuma Rijo na kusema hata owners wa German machine wameenda nazo Bario, tu wanakutana huko.
'Cause hiyo pia imenikumbusha hiyo, like kuna raha iliandika ati when I die bury me in 3 days also kama baba na ugola. Raha ikaandikia jo buda umesota jo lazima tu contribute kwa.